Iko sawa sawa. Fanyeni tu kazi yenu.
Na wewe unajulikana huko, wewe ndio mkubwa.
Ah, mimi ndio.
Aje bro. Uko fiti? Huyu ndio bosi wenu? Uko na boss.
Hii huyu ndio
Huyo ndiye
Saa hii mimi ndio saa mkubwa wenu, sawa?
Si mkubwa, ndio mwenye hapa.
Mimi ndio saa
Wewe utakuwa unatulipa ama?
Yeye ndio mwenye hapa.
Kitu kama hiyo.
Sawa.
Amesema kitu kama hiyo kumaanisha si hiyo.
Mimi ndio nitakuwa nawalipa. Sasa kuanzia leo huyu msichana atakuwa anakuja hapa.
Sawa.
Na hana any right, hata akikuja msimfungulie gate. Huko ama?
Yes, mimi vile dhamiri zangu zinanionyesha tumefika. Ni hapa sasa mtoto yangu ndio.
So ni hapa.
Yes, yes, ni hapa tumefika. So yeah. So ujenzi bado inaendelea. Yeah. So aliniambia like zikiisha nitakwanga like mi ndio nitakuwa na manage kila kitu.
Okay, so, na sasa hii gate, hii gate mlikuwa mnapanga kupaka gari rangi gani?
But so far ate
Sababu hii haikai.
Wanafaa kupaka yellow and black. Yeah.
Na imekaa sana, si ndio?
Yeah, imekaa. Tuendelee tu like tuingie ndani tuone.
Sasa unajua wewe ndio utatutanguliza.
Oh, it's okay.
So daktari.
Yes. Da, tu ni hapa, ni hapa. Kuna shida
Ni hapa? Unajua pia lazima pia huo confirm.
Yes.
Ndio.
Na mbona inakaa ni kama hapa watu hawajakuwa wakijenga? Kwani rada ni gani?
Mm? Niaje bro?
Leo nimekuletea wageni. Sasa ni
Mpaka hii mbuzi pia ni yetu.
Eh?
Niaje bro?
Poa sana.
Uko fiti? Unaitwa nani?
Niko fiti. Naitwa Leons.
Leons.
Eh,
Oh, unafanya kazi hapa?
Na nafanya hapa.
Na mbona tuoni kazi ikiendelea?
Ah, imesimama kazi mahali tulikuwa.
Imesimama kwa nini?
Ah, sijui ni bosi amekosa pesa.
Nitajibu hiyo.
Unajua huyu kwanza?
Eh, huyu namjua.
Huyu ndio?
Huyu ndio bosi.
Oh. Oh, so umesema ilisimama?
Ya, ilisimama kidogo.
Ilisimama kwa nini?
Ah, ilisimama tulikuwa tunatafuta simiti. Yeah, so bado tunaipea time ndio tuendelee na ujenzi.
Kwani hizo zenye nilikuwa natuma zilikuwa zinatosha ama?
Okay.
Ama mlikuwa mnajinice na hizo pesa than kujenga?
With time tu ujenzi itaisha with time, yeah. Umejua ujenzi inahitaji vitu mingi sana, kokoto, nini, simiti, nini nini. Yeah.
Yeah, so mi kitu ya maana so mtoto yangu huyu ndio mwenye hapa kama nilivyokuwa nimekuelezea, sawa. Kuanzia saa hii nataka muangalie, sawa. Huyu ndio mwenye hapa kuanzia saa hii. Umuintroduce kwa watu wengine hapa, ndio akikuja next time asiulizwe ni nani, sawa sawa. Amina, hapa ndio pesa zako zote ziko. Hii ndio shamba yako. So baada ya hapa tutaorganize vile title deed itapatikana, tubadilishe majina, Kila kitu ikuwe sawa sawa.
Asante sana daktari kwa kunisaidia.
Ndio.
So hapa rentals ndio zilikuwa zinajengwa ama ni hii ni nyumba?
Ah, ah. Hii like hii sasa ni nyumba ya rental. Kuna zingine the other side, like we can just walk muone zingine the other side, muingie ndani muone. Yeah.
So ilikuwa zikijengwa zikuwe zako?
Yeah, exactly, yeah. So mimi ndio aliniambia like mi ndio nitakuwa na manage everything. Yeah, but so far mi ndio nakujanga nalipa hawa, naangalia vile kazi inaendelea.
Hiyo pesa nani anakupea?
Yeah, nini nini, yeye ndiye ananipea.
Hiyo pesa nani anakupeanga hiyo ya kulipa?
Yeah.
So for now uko na ngapi kwa account yako?
Ha, hiyo ni private.
Sasa hii tunacho tuongelee mambo ya shamba, hiyo zingine tuangalie. Si unajua mambo ya pesa tunadai mzee. Sasa huyu ndio kwa sababu yeye ndiye alipewa documents alete. Unajua hivi vitu happen. Ni kama ni kazi pia Mungu vile nilifanya kazi lazima ingemshika kwa sababu pia amehusika. Umeona nikifanya kazi inashikanga kila mtu ambaye mfani. Sasa kwa sababu mzee ndiye alihusika, mzee naye bila kujua akatuma huyu na kumbe pia amehusika. Umeona vile kazi yangu inafanya.
Nimeona kabisa.
Inashika huyu, inashika huyu, inashika. Sasa hata kama kuna mwingine amehusika, itashika yeye.
Itashika yeye.
Itashika yeye. Ni wakati tu.
Daktari umenisaidia sana. Hebu twendeni around nione.
Nyinyi mnaweza tembea, mimi nimeshawafikisha. Wacha mimi ni mzee, sitaki kutembea kwa hii jua saa hii.
Oh, sawa.
Nyinyi mnaweza angalia.
Pumzike wewe, pumzika tu.
So bro, hizi nyumba mnaishi hapa?
Eh, tunaishi hapa. Eh.
Na nyinyi mmekaa hapa na sasa venye sahii kazi imestop mnakulaje? Ama kulipwa naye mnalipwa tu?
Ah, tulipwi. Nimewaambia kazi ilisimama. Eh.
Oh, ulisema unaitwa?
Leons.
Leons.
Eh.
Oh. Sawa poa bro, haina noma.
Sawa.
Sasa tutembea na huyu kidogo kidogo hivi, si ndio? Eh. Sasa huyu ndiye anafaa kututembeza huyu. Si huyu ndiye alikuwa hapa? Eh, sasa wewe kuja.
Ndio.
Tunaingia na wapi?
Eh. Utuambie hapa, tuingie huko ndani pia.
Msijali, kila kitu iko sawa sawa. Fanyeni tu kazi yenu.
Na wewe unajulikana huko, wewe ndio mkubwa.
Ah, mimi ndio.
Aje bro. Uko fiti? Huyu ndio bosi wenu?
Mimi ndio boss.
Uko na boss. Eh?
Msijali, hebu mlipe mkule hapo na kuja kulipa, sawa?
Wako naambia wakule. Eh?
But kuna kamaji kinatoka, I think hapa ni chini ya stairs.
Sasa hii nyumba si imesimama sana haijaijengwa ama mlikula pesa na mzae?
Mlikula pesa sababu
Hapana, tuna arrange vitu with time tu, kila kitu itakuwa sawa.
Eh?
Niko one bedroom katu.
Unaona aje?
Haya, sasa si tushaangalia hii kote tu kunakaa hivi. Yeah, so sawa.
So are you ready kurudisha kila kitu ya Amina? Uko ready kurudisha kila kitu yake?
Nitarudisha tu.
Na unaona hii venye unaharibu ndoa za watu unakuwa side chick ni mzuri?
Ah, mi hakuniambia kuna ni bibi hata.
Bibi sasa.
Aliniambia bibi alikufa. Sasa ingekuwa najua singe.
Unasema aje Amina?
Lakini hizo design zimedesigniwa hazikai smart.
Sasa wewe ndio utamalizia ama? Hebu ngoja kuja ongea na daktari.
So msichana wangu.
Ndio.
Umesema ndio alikuwa ni kama mkubwa yawa. Inafaa muintroduce mtoto wangu, njoo njoo njoo. Nataka uintroduce huyu kwa huyu na kwa wafanyikazi wengine. Alafu baada ya hapo tu organize vile ni title deed itabadilishwa majina. Hata kukuja sio shida, shida ni kubadilishwa majina. Na uintroduce huyu kwa watu ambao wako hapa plus na majirani kwamba huyu ndio mwenye plot sahi. Si nimekuelezea?
Ah, nimesikia. Umeelewa wewe?
Nimeelewa.
Muelezee.
Muelezee aelewe.
Umeelewa aje? Wewe umeelewa aje?
Nimeelewa kama kazi imesimama.
Kuanzia saa hii huyu ndio
Kuanzia saa hii mimi ndio saa mkubwa wenu, sawa?
Huyo ndiye
Si mkubwa, ndio mwenye hapa.
Mimi ndio saa
Wewe utakuwa unatulipa ama?
Yeye ndio mwenye hapa.
Kitu kama hiyo.
Sawa.
Amesema kitu kama hiyo kumaanisha si hiyo.
Mimi ndio nitakuwa nawalipa. Sasa kuanzia leo huyu msichana atakuwa anakuja hapa.
Sawa.
Na hana any right, hata akikuja msimfungulie gate.
Sawa.
Lakini usiniongele, usini address hivyo sawa? Ati hana any right, usini address hivyo sawa?
Daktari, unasikia venye ameanza kiburi tena. Tumfanyie ile
Ni nani ameanza kiburi? Ni nani? Si ni yeye ndiye anaanza kiburi hapa ati sijui hana any right huyu msichana.
Nimetuleta hapa.
Aizi, hata kama sifai kuongeleshwa hivyo, usiniongeleshe hivyo by the way.
Sawa. Ulikuwa unajikuna tu tena umesahau, ni sawa.
Amesahau.
Sawa, si ndio? Si umesahau? Haya.
Kama sasa tumweke sijui alambe hapa.
Umeelewa? Huyu kwanza saa hii huyu ndio mwenye hapa, sawa?
Kuanzia saa hii sasa mimi ndio mwenye hapa.
Sawa sawa.
Hakuna kufungulia mtu mwingine gate. Sawa.
Masharti yote ni huyu, kila kitu ni huyu. Sawa sawa.
Sasa tutapanga vizuri tuone kama kazi itaendelea, lakini hizi venye zimewekwa hivi hazijanibamba, so tuta change niendeleze kazi.
Nimeshukuru sana.
Sawa.
Na hiyo pesa utajua venye unafanya.
Sawa sawa.
Si unajua?
Yeah. Pesa itapatikana tu kama niko na daktari. Ah, sina shaka wala hofu.
Kila kitu utapata yako, si ndio?
Kila kitu itakuwa sawa ndio.
Sasa kenye imebaki daktari umesema ni?
So baada ya hapa tutaorganize mambo ya title. Alafu na vitu zingine. Si nimekuambia mimi nikifanya kazi inashika kila kitu.
Daktari umenisaidia sana.
Sasa hata mambo ya umesema mambo ya taxi yenyewe tu, acha niende ni leo nifanye kitu.
Daktari umenisaidia. Amesema mambo ya taxi. Ndio.
Mambo yenyewe mtanipigia simu yenyewe tu, haina shida. Msikuwe na wasiwasi ikifika hapo.
Daktari, asante sana. Daktari umenisaidia.
Ah, imetosha. Si ushamwambia asante akasikia. Unarudia aje sasa na
Asante sana, asante sana daktari.
Sasa Amina, nikuulize, hii nyumba sasa hii si ulisema una do. Sasa utaimaliza aje?
Kama niko na daktari.
Unajua kitu ya maana, kitu ya maana ni
Siogopi.
Daktari atampea pesa.
kurudisha kila kitu. Sawa sawa.
Utampea pesa daktari?
Kitu ya maana ni kurudisha hizo vitu. Kurudisha, kurudisha.
Oya.
Ngoja wewe. Wewe umeanza kiburi.
Utampea pesa? Kiburi gani? Sinamuuliza kama atampea pesa.
Si eti atampea, atamsaidia, si ni baba ya huyo huyo baba wako huyo, baba Justin.
juu hana pesa. Sasa kama hana pesa nini na nini?
Kuna vitu zingine si mtarudisha hizo zaidi na hizo taxi.
Na wewe sasa vile umefanya hii kazi umepewa nini?
Wewe wacha mambo mengi. Si tushajua kenye tulikuwa tunafanya na usiwahi kuja hapa.
Na wewe pia si utulie na wewe. We, umepewa nini?
Umeona venye yako daktari, I'm very very happy.
Nasikia huyu.
Yes.
Nimeshukuru sana na Mungu aendelee kukupea any nguvu.
Amen. Amen, amen,
Akupe tena kipaji kingine. Yani nimeshukuru sana, yani ubarikiwe. Na nitakuwa nakuombea ile kila siku. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Daktari umenisaidia sana. Yaani hata sijui, lakini siku moja daktari nitakushukuru zaidi hapa.
Najua nimeshaona roho yake. So mimi nimekushukuru sana. Tunaweza enda, lakini mambo ya title hiyo nimefanya kazi.
Oh.
Kitu ya maana hata title saa hii nikitaka inakuja, lakini itabadilishwa majina. Sasa mimi nashughulikia mambo ya kubadilisha majina. Hiyo ndio kitu ya maana.
Nimeshukuru sana daktari, ubarikiwe.
Yes. Asante.
Na nisisikie mtu anani, mimi sikujua huyo mtu ako na bibi, mtu asiniite sijui malaya hapa. Naweza kasirika niwafukuze hapa sasa hivi vibaya sana.
Sasa umeanza kiburi. Umeanza kiburi.
Daktari, sijui tumfanyie kitu tena sababu naona ameanza
Nimesema mtu asiniite hapa malaya, naweza kasirika na niwafukuze nyinyi nyote hapa sahi sahi.
Sasa tukufanyie kitu ndo tufukuze ama?
Aya, fanya fanya. Kwani nyinyi ni kina nani?
Wewe wacha mambo mengi. Sisi kenye tunataka urudishe.
Hapana, hata kama narudisha nafaa kupewa respect, si kuadresiwa hapa kama mtoto.
Hakuna mwenye ama nani amekuaddress?
Mimi si mtoto.
Nani amekuaddress vibaya?
Usikii hapa, hujasikia kitu amesema ama we pia unaangalia tu watu usikii kitu kenye inaendelea.
Kiburi sana.
Sasa takifanya kiburi sasa hapa ni kwako, wewe ndio unafaa umfukuze. Lakini hiyo mambo tumemaliza ni unajua kama kwa kawaida ya kila mtu anakuwa na hasira. Sawa sawa. Sasa ni hasira ataenda alale ziishe, lakini bora umepata kicha chako. Sawa sawa. Nimeshukuru sana na natumai Mungu ataendelea kunilinda nisaidie wengi.
Lakini kazi unafanya ni mzuri sana.
Umefanya kazi mzuri sana daktari, ubarikiwe sana. Tunaona mpaka sasa kiburi pia imeisha. Tunaona mpaka sasa ametoka ameenda.
Nimeshukuru sana. Asante.
Haya, so bro, tuko pamoja, si ndio?
Sawa.
Sasa
Haya, poa bro.
Haina shida.
kutoka leo mimi ndio boss wako, sawa?
Haina shida. Bora nilipwe.
Eh?
Bora nilipwe.
Bora wewe unataka ulipwe.
Haina shida.